Baba mmoja aliona plani ya mwanaye alokuwa akiitengeneza kama machezo ya watoto, lakini plani ile ya nyumba ya mwanaye ilikuwa ni kubwa na ni nyumba yenye mvuto, nyumba iliyojaa bedroom za kuhesabika, nyumba iliyokuwa pana, nyumba iliyojaa marumaru, nyumba iliyokuwa na majlis, nyumba iliyokuwa na sitting room, alhasil nyumba fakhri. Basi baba lile lilimvutia sana na lilimfanya afurahi kuhisi kuwa mwanangu yuafikiria maisha yake ya kesho, na kesho yuataka kuja kuishi vizuri yeye na familia ambayo kwamba ataruzukiwa na atajaliwa nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika plani hii hii, kwa kando ya nyumba yake kulikuwa na nyumba ndogo kama mfano wa kistoo. Nyumba hii baba ilimshangaza, kwa nini mwanangu ajenge nyumba hii kubwa? Imemtosha yeye na familia yake, imemtosha kama mtu ambaye kwamba ametamadunika, lakini hichi kistoo katika nyumba fakhri namna hii kiwe kina maana gani au kiwe kina haja gani mpaka kijengwe? Sasa lilimsumbua sana mzazi, akamwambia, mwanangu, nyumba yako ni mzuri, plani yako ni mzuri, na Mungu akujalie uishi maisha haya ambayo kwamba wayafikiria, lakini pia bado kuna hii nyumba ama hichi kistoo ambacho kama umekiongezea kwa kando ya nyumba yako. Sijui ulikuwa na maana gani kukijenga, lakini mimi sioni kama kuna haja alikuwa ukijenge, kwa sababu nyumba imeshakutosha. Utaishi wewe na mkeo, wewe na familia yako, wewe na watoto wako, na imetosha. Lakini ulikuwa na maana gani ya kujenga store hii? Mtoto amjibu babake, amwambia, store hii nimeijenga ni yako wewe utakapokuwa mtu mzima, hutostahiki, hautofaa kuendelea kuishi na sisi katika nyumba yangu hii, utakuwa ukiishi katika store hii. Kwa nini mtoto amjibu hivi babake? Ni kwa sababu mtoto huyu yuamuona babu yake kule anakoishi, alikoekwa na babake. Watoto wanachukua mafunzo mingi sana kutoka kwetu sisi kama wazazi. Idha kana rabbul baiti bitibli dhariban fala talumi subyana fiha ala raqs. Mzazi katika nyumba anapochukua ngoma akaanza kupiga, basi asimlaumu mtoto anapochukua kibwebwe au leso akajifunga akaanza kucheza. Sasa haya ni matunda ama ni mazao ambayo kwamba twayapata kwa watoto wetu, kwa sababu wanatushuhudilia kwa yale ambayo kwamba tuwafanyia wazazi wetu.